Tunafahamu nafasi ni nafasi ya msingi, kwa sababu hata nyumba bora huwezi kujenga bila nini? Bila msingi mzuri. Na nikueleze, sisi wote tumelelewa CCM, baada tukaenda kujaribu maisha kama mwana mpotevu katika Biblia, si ndio jamani? Si mnafahamu habari? Lakini mwana mpotevu akienda na akagundua alipotoka ni sahihi kuliko alipotoka, alipokimbia nyumbani, anafanya kazi yake ya nini? Kurudi nyumbani. CCM oye! Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi Chadema naifahamu kuliko mtu yote Tarime. Mimi nilikuwa msaidizi wa Mbowe, msaidizi wa mwenyekiti wa taifa wa Chadema. M4C nimeandika kwa mkono wangu mimi kama mradi, ukitaka ushahidi mpaka leo nakupa. Kwa hiyo niweze kusema kile sio chama, ile ni biashara ya Bwana Mbowe. Ndio maana miaka nenda miaka rudi hawezi kuachia. Mheshimiwa Mkapa alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mbowe mwenyekiti wa Chadema. Akapita akaja Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete dokta, akawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mbowe bado. Nikitoa ule usemi wa Makongoro Nyerere kusema Mbowe akamwaga na Mheshimiwa Jakaya Kikwete akabaki yeye yupo, si ndio jamani? Akaja Dr. Magufuli, Mungu amrehemu, jemedari, akawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akaondoka kwenda mbele za haki, Mbowe akamsindikiza, Mbowe yeye yupo, kwa sababu ile sio chama, ile ni familia. Amekuja Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na yule jamaa bado anaambia wenzake akomae, anaambia kunja ngumi, afu anakunja ruzuku zote. CCM oye! Kwa kiufupi, kile sio chama, ile ni mali ya familia. Kimeonyesha baba mkwe wake Mbowe, sasa hivi anacho Mkwelima, lakini CCM imeonyesha na kina Karume, Mwalimu Nyerere, sasa hivi wana kina Dr. Samia, na kazi inafanya nini? Inaendelea. Kwa sababu ya muda niongee kidogo jamani. Kama alivyosema Hussein na watu wengine, hizi kazi za mwenyekiti hazihitaji watu wanaojaribu nini? Maisha. Cha kwanza lazima uwe angalau umetulia, una familia inajulikana, sifa zenu, sifa zako binafsi pia. Kwa sababu hizi kazi ni ngumu. Kuna wakati unasikia mtu anagonga saa 6 usiku, kagombezana hapo, wamehitilafiana na mmewe, anakuja na watoto, anahitaji sehemu ya kulala. Kuna wakati nimeshuhudia mwenyekiti Mwita, sasa huwezi kumlaza mke wa mtu na watoto kwako, inabidi achukue mfukoni hela awachukulie chumba walale mpaka asubuhi. Kufanya nini? Suluhisha. Sasa ni kazi zinazogusa maisha ya jamii ya kila siku, na ni kazi inahitaji kama alivyosema, unakuwa ni kijana mdogo, atafuta bado maisha, anasikia kesho Songea kuna mgodi, anakimbia na watu. Kwa hiyo mwenezi ni kuunge mkono huyo kijana wa Chadema anapokwenda, mimi nitamlipia nauli. CCM oye! Hatuna chuki nao, ni vijana wetu, tunaamini kule anajifunza na baadaye atarudi CCM, atatumikia wananchi wakati unaofaa. CCM oye! Nakushukuru sana, naomba tarehe 27 kura zote kwa Mwita, kura zote kwa wajumbe, kura zote kwenye viti katika jimbo la Tarime na katika Tarime nzima kwa ujumla. CCM oye! Asanteni sana.
Mwita ni kaka yangu mkubwa, Deo Meck ni kaka yangu na rafiki yangu. Mwita hana makando kando. Hayo matusi ya wale jirani zetu nafikiri mwachane nayo, na hayo kwetu sio ajenda. Zamani tulikuwa tunasema matusi CCM ndio wanatukana. Siku hizi baada ya wenzetu kuelemewa kibao kimegeuka, wao ndio wanaimba taarabu. Naomba niseme kwamba nimewahi kushuhudia Mwita Meck akitoa huduma kwenye ofisi pale, ofisi ambayo aliitafuta na namna anavyolipa hata kodi anajua yeye. Mwita ni mtu anayehudumia wananchi bila kuwaomba hata sentano. Mwita ni mtu ambaye anatoa huduma bila kukuuliza wewe ni chama gani, wewe ni dini gani, wewe ni kabila gani. Sasa mtu wa aina hiyo mnataka mwenyekiti wa aina gani? Sumu haijaribiwi kwa kuonja. Huyu wanayowaleteeni ni kama vile wanataka kuwajaribu au kutesti sumu. Kwa kuwa Mwita amefanya kazi miaka 5 hapa ya kujitolea bure bila mshahara, lakini ameifanya kazi hiyo kwa weledi. Hakuna sababu ya kuleta mtu wa kufanya majaribio. Tumpe mtu tunayemfahamu. Mwita Meck Mbaki oye! Mwita Meck safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia oye!
Mbaki hoye! Tobias Gati safi! Asanteni sana.